Watinda ata wĩ mũseo? Kwa haya maisha kuna mambo yenye mtu anapitia, alafu unapata mwenye unafaa kuambia what's troubling you ama what you are going through. Mwenyewe hatajali your existence. Sometimes you tend to be good to wrong people. Unafanyia watu vitu zenye wao wanataka, wakikulilia unawasikiza, wakihitaji usaidizi wako unawapea out of good heart. Kidogo kidogo wanaanza kukuona wewe ni fala. Ukianza kuingia katika matatizo zako, wewe uko peke yako. Ukianza kuumwa, hakuna mtu anajali. Ukiwa katika harakati ya kuteseka juu ya sababu fulani, hata unashindwa uambie nani, sababu hata ukiambia, unajua ukiambia so and so kitu atasema ni pole. Ukiambia so and so kitu atasema ni tutaomba and everything will be okay. Sometimes in life, kuna shida ambazo hazihitajingi hata kuambiwa pole. Kuna shida zingine ambazo huwezi kuwa solution ni kusema it shall be well. How can it be well when hakuna hatua unachukua? Some problems in life needs action, needs actions, needs actual action. Shida zingine kwa maisha zinahitaji uchangamke papo hapo utatue hiyo shida. There are some problems that doesn't need to wait. They doesn't have to wait. Mtu atakwambia naumwa na unamwambia utamwombea apone. Hata huwezi mpea Panadol ama maybe huwezi shughulika umpeleke hospitali. I'm not talking of sickness here. I'm just talking of certain problems that occurs in our daily lives. Kuna problems zenye huwezi kuwa ya kuzitatua ni kusema tu God will do it, God will chip in. We all know that God chips in. Like for example, mtu anakulilia ako njaa, hajakula since morning, halafu unamwambia tuombe tu na tuamini Mungu atatenda. Yes, atatenda. Lakini wewe mwenyewe unajua uko na chakula, hata kama sio chakula yenye iko tayari kuliwa, uko na unga, si uwekee huyu mtu unga akapike uji tu akunywe. By this I mean no, not all problems are worth waiting for God's time. Some problems need instant action. Some of us suffer silently because now even if you start thinking of telling someone your problems, you are afraid that they will tell you everything will be okay. Obviously, you know everything will be okay. And sharing your problems with some people, it's just a way of looking for a solution, for an instant solution. But binadamu ni nani? Na kugeukia tu na kukuambia, let's hope it shall be well. We are just hoping. We are all hoping even before someone shares the problems to you. Unaamka tu, unaangalia katika contact list yako, na hii shida niko nayo at this particular situation, who am I going to talk to? Unaanza from A to Z. In fact, let me tell you something. Katika phone books zetu huwa tunajua nikiongelesha so and so atajibu hivi, si eti huwa hatujui. Sasa una scroll from A to Z, unatafuta mtu mwenye unaweza ambia I'm feeling this and this, I'm going through this and this. Lakini sasa wote ukiangalia unajua majibu yenye watakupa. They all have one common answer, hata kama hawataisema directly, but at the end of it the answer will only that be that all shall be well, all shall be okay, it shall be well. Yes, I also know that. But why do you keep repeating the same thing? Why do you see it well to keep reminding me all shall be well? I know it shall be well. But me telling you, that means I just have that feeling that you can have an instant solution to my problem. Sometimes we have to keep quiet, to suffer silently, to tell our problems to God, because at the end of the day, even if we tell you, we tell you as the second option, already we've told God about it. And when we know He shall make everything perfect, you keep reminding us God makes everything perfect, perfect on his own time. We know. Mi kukuambia shida yangu Haimaanishi siamini Mungu atatenda kwa wakati wake. I know so, I believe so and I trust so. So mi kukuambia shida yangu, I don't expect you to tell me eti tusubiri wakati wa Mungu. Nimekwambia while I'm waiting on God's time. So friends, nimedecide kurecord hii video because I know one day I will take it as a testimony. Through all our life situations, you just need at least 2 or 3 friends who can come in for your rescue. Not a friend who when you are in problems, he or she will keep quiet, then come looking for you when you are okay and start asking you, nini ilikuhapenia? I hate that kind of hypocrisy. Sipendi huo ujinga. If you are a good friend, just be a friend. I stopped being good to people because I realized that I'm being good to wrong people. It's not good at all. Let's do to others what we expect them to do to us. Usifanyie mtu kitu yenye wewe mwenyewe huwezi kubali ufanyiwe. Kwa hayo, let's meet the next topic. Goodbye. Subscribe.